Ndugu zangu Waislamu, mwingine ambaye kwamba anafaliwa kushukuriwa, lakini shukrani kama hizi zimepotea, ni mwanamume. Leo majumba yetu hayapati shukrani kwa jitihada za wanaume. Wanaume wanahangaika kufanya mengi ili waone familia zao zina furaha, lakini haya yote yanakwenda na maji, haya yote yanakwenda na upepo. Leo wewe kama mwanamke wa Kiislamu, mume wako anaposimamia majukumu yake, usilichukue jambo hili, we say in English, don't take it for granted. Usilipotezee jambo hili. Ni wangapi ambao kwamba wanaohangaika kina mama wako na wanaume, lakini ambao kwamba wametupa majukumu yao. Ni nadra sana kumpata mwanamume ambaye kwamba atakayesimamia majukumu yake. Sasa leo tabia ya wanawake wengi huwa ni kukumbuka yale mema yao ambayo kwamba wameyafanya, haya huwa hawayasahau kamwe, lakini mema ambayo kwamba wamefanyiwa na waume zao huwa hawayakumbuki, bali wako na tabia wanawake ya kunukuu kila kosa ambalo kwamba mume atakalomfanyia huwa halisahau mwanamke, na jema ambalo kwamba yeye amemfanyia mwanamume huwa halisahau. Kipindi fulani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na wanawake, akawa ni mwenye kuwahutubia, anawaambia ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, toeni sana sadaka, tasaddaqna, toeni sana sadaka, fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, kwa sababu mimi nimewaona nyinyi ni wengi katika moto. Ra'aytukunna akthara ahli an-nar, nimewaona mkiwa nyinyi ndio wengi motoni. Mmoja katika wanawake ambaye kwamba alikuwa jasiri akasimama na kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini iwe sisi? Kwa nini sisi ndio tuwe wengi motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa kumwambia, fa inna kunna tukthirna al-la'na. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunusuru na majanga ambayo kwamba yaliyotufika hapa duniani. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wanawake, watakfurna al-ashir, mbali na kuwa nyinyi mnafanya mambo ya laana, lakini pia vile vile muna tabia ya kukufuru mema ambayo kwamba mliofanyiwa na waume zenu. Mume anaweza kukufanyia mema miaka nenda miaka rudi, anaweza kujinyima mengi ili aone wewe mke wake una furaha. Na siku zote furaha ya mwanamume ni pale ambapo kwamba anapoona familia yake imefanya nini, imefurahika, mke wake yuko salama, mtoto ana furaha, hapo ndo mwanamume hupata furaha. Lakini licha ya haya, siku moja utamuitisha kitu fulani, mume wangu, kuna harusi mahali fulani, watu wanavaa sare dera fulani au leso fulani. Mume wako akwambie, kwa saizi si unaona vile mambo yametugandama, niko na deni la fulani, niko na deni la shule. Unaona watoto sasa ni Januari wanafaliwa kurudi shule, vitabu vinahitajika, mambo mengi yanahitajika, stationaries na uniform. Mwanamke kama huyu anarudi anamlaumu sana mume wake, anasema wewe kuanzia uliponioa hakuna kheri nimeiona kwako. Ulinioa mwenyewe nikiwa mashallah, nimenona. Angalia umekuja umenidhalilisha, nimechakaa hapa. Amesahau mema yote ambayo kwamba amekuwa akifanyiwa. Watakfurna al-ashir, mnakwenda kukufuru yale ambayo kwamba mnayofanyiwa na waume zenu. Kwa sababu hiyo, hii inampelekea mwanamke kuingia motoni. Wacheni niwaambie dada zangu, mwanamume siku zote anataka kushukuriwa. Katika nature ya mwanamume ni kwamba wewe umthamini yale ambayo kwamba anayoyafanya, amejitahidi kiasi cha haja kulingana na uwezo wake, kile ambacho kwamba amekufanyia, unatakiwa wewe kumshukuru, wala usimfananishe na fulani. Kamwambia, angalia haya mambo tushazoea kila siku kula kienyeji, angalia kwa fulani, angalia fulani vile ameweka watu wake vizuri.
Ukipita wasikia sauti, harufu ya biriani, ukipita wasikia harufu ya kuku. Usimfananishe mume wako na mume mwingine. Shukuru kadri ya uwezo ambao kwamba aliyojitahidi na kukufanyia wewe jema lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi ila kwa kile ambacho kwamba ameipatia uwezo. Wataka mume wako aende akaibe, wataka mume wako aingie katika matatizo, kula haramu. Angalia maswahaba, wake za maswahaba, waume walikuwa wakitoka, anamuonya kabisa, anamwambia usijaribu kutuletea riziki ya haramu katika nyumba hii. Tuna uwezo wa kuvumilia njaa hapa duniani, hatuna uwezo wa kuvumilia moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.